For the public consumption. Gentleman is here.
Ni wiki mbili kupitia Billboard 200 chart ya kimuziki ambayo inajumuisha album 200 bora. Vultures album bado inashika nafasi ya kwanza na kwa sasa inaangaziwa kuona je, kwenye wiki ya tatu itashika nafasi ya kwanza tangu kutoka kwake mwezi uliopita tarehe 10. Lakini kuna hili ambalo lilitoka kama fununu tangu mwezi uliopita kuwa baada ya Vultures 1, Vultures 2 na Vultures 3 kutoka, Kanye West atakuja na album mpya ambayo inaitwa Y3, yani Ye. Licha kuwa kuna album ambayo ilitoka, album yake ya 8 kwenye maisha yake ya kimuziki itwayo Ye, lakini hii ni hii ya Y3, na hili lilithibitishwa na Erick Sermon kwa kusema kuwa the old Kanye West ambaye watu walikuwa wamemiss atapatikana kupitia album hii. Lakini sasa baada ya taarifa hizo kuchukua nafasi kwa muda mrefu sana, Kanye West kwa jana aliamua kuzikanusha taarifa hizi, kwanza kwa kucomment kwenye fan page yake, yani wale watu ambao wana handle za rapper huyu, yani kwa kutoa taarifa mbalimbali, matukio, ukimuona si yupo Italy, yupo wapi na kitu chochote ambacho anakifanya, ya kuwa taarifa hizo ni za uongo, hakuna album ambayo inaitwa hii, ni taarifa fake. Lakini sio hivyo, akamdia mmoja watu wake wa karibu na kumwambia kwamba taarifa hizo ni za uongo, hakuna album ambayo inaitwa Y3 ama Ye, and hakuna Kanye West ambaye anataka kuwa old, yani kuwa yule wa zamani, na kuendelea kwa kusema kwamba tumetengeneza hits kama King, Back to Me, Carnival, Talking, kazi chache kwa kuzimention, na kwamba tumekwisha kuipata kazi ambayo imeshika nafasi ya kwanza kiulimwengu, na sio hivyo tu, album ambayo mpaka sasa inashika nafasi ya kwanza kiulimwengu ikiwa katika level za juu kuanzia utayarishaji wa beats, lines ama bars, wasanii ambao wameweza kushirikishwa humo ndani, na kwamba yeye ni best ama greatest artist katika genre ya muziki wa rap, na kuwa hapa ndivyo bado anaanza kabisa. So wale watu ambao walidhani kuwa rapper huyo anakuja na album itwa Y3 ama Ye, hapana, bali ni siku kadhaa ambazo tayari zimekwisha kusaidia kuipata album mpya. Hii ni Vultures 2 ambayo ilielezwa tangu mwanzo baada ya Vultures 1 kutoka mwezi uliopita tarehe 10 March 8, Vultures 2 itatoka, na kisha April 6 Vultures 3 itatoka, na kisha kufuatiwa kwa World Tour ya Ty Dolla Sign pamoja na Kanye West. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.